Udongo katika kaunti ndogo za Ugenya, Gem na Ugunja kumradhi, umeathirika na kiwango cha juu cha asidi, hivyo kufanya vigumu kwa wakulima kuzalisha chakula kinachoweza kutosheleza mahitaji ya kaunti ya Siaya. Hata hivyo, baadhi ya wakulima wameanza upanzi wa mmea aina ya Mukuna ambao mbali na kurejesha rutuba kwenye udongo, mbegu zake husagwa na unga wake kutumika katika kuoka keki, kupika mandazi na hata uji, vyakula ambavyo vina madini ya kupunguza msongo wa mawazo na kuongeza nguvu za kiume na kike. Mulindi Keri ametangamana na baadhi ya wakulima katika taasisi ya mafunzo ya kilimo mjini Siaya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Guests of honor wameshaingia.
Uzalishaji wa chakula katika kaunti ndogo za Ugenya, Gem na Ugunja unakumbwa na changamoto ya uwepo wa asidi ya juu kwenye udongo inayosababisha mimea kutonawiri, jinsi anavyoeleza afisa mkuu wa kilimo eneo hili Charles Sisa.
We have parts of the county like Ugenya, some of the and the Gem and even Ugunja. Mostly, if you leave out Bondo and Rarieda, the soils have turned to be acidic. And when the soils are acidic, they are not conducive for crop production, particular crops like the basic crops that we use, the grains.
Hata hivyo, kundi moja la wakulima wamerejelea kilimo cha mkuna kwa lengo la kurejesha rutuba udongoni. Caroline Otieno ni mkulima wa mkuna na vile vile anatumia mbegu za mmea huu kutengeneza vyakula kama vile chapati, keki na uji.
Mukuna ni seedlings ambayo ni kama cover crops, inawekwa kwa shamba, alafu inafanya shamba ikuwe na rutuba nzuri sana. Sasa hiyo mbegu yake ndio tunafanya value addition. Hiyo value addition yake tunatengeneza mandazi, tunatengeneza chapati, tunatengeneza porridge, tunatengeneza kidheri, tunaye hata beverage pia.
Mbali na kurejesha rutuba ya udongo, mkuna vile vile ina manufaa kwa mwili na maisha ya binadamu.
Ukikula mkuna tumepata ya kwamba kama uko na stress ni kama ina relieve stress, alafu kama uko na yani mfupa, uko na ugonjwa kwa mfupa, tena inafanya ukuwe na nguvu.
Viongozi hapa sasa wakitoa changamoto kwa serikali kuwekeza katika taasisi za kilimo zitakazoangazia mafunzo kwa wakulima badala ya maafisa wa kilimo nyanjani.
It is a high time at higher policy levels that farming be seen as a profession. So we should have so many farmers. We should have technical institution training farmers on farming as opposed to training agriculturalists. That would be the greatest challenge.
Iwapo wakulima watakumbatia mmea huu wa mkuna, basi kaunti ya Siaya itakuwa mbele katika utoshelezo wa chakula. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.